Mbona kama unanikejeli?
Sijakukejeli, vipi?
Ondoke nyumbani.
Sasa tunaondokaje?
Ondoke nyumbani babu. Usiniambie masuala kuondoka nyumbani, nyumbani vipi?
Ulinifukuza mwenyewe. Leo hii unakuja tu tuondoke nyumbani. Kivipi yani?
Nimekupa talaka.
Hujanipa?
Tuondoke nyumbani.
Sasa mume wangu, imekuwaje?
Nimekugundua wewe hauna makosa.
Sina makosa kivipi?
Unanipangia?
Sikupangii mume wangu.
Mimi nani?
Wewe mume wangu.
Hauna makosa.
Sasa umegunduaje kama mimi sina makosa?
Nimeenda kisimani.
Ehe, ulipofika kisimani ukaamini vipi kama mimi kweli nilibakwa? Ikawaje huko kisimani?
Nataka kujua kila kitu. Tukaje kisimani. Nafikiri kuzuri kule. Unaona vile vile majani ya kijani yale, sijui maji yanatoka toka, watoto tuchota maji sio kuzuri kule. Unataka kujua nini?
Nataka nijue umeamini vipi kama mimi nilibakwa na kwa nini unanisamehe hivyo kawaida kawaida eti huna makosa twende nyumbani. Au na wewe ulipofika kisimani imekuwaje?
Nimeshika panga nakwambia. Oh, mbele. Fika pale. Nikasikia choma panga. Ah, upepo. Nikasema wewe nijikaze. Nirudi upande wa huko sasa. Choo! Ah, nikasikia
Mbata.
chini.
Halafu kama mwenenepa nenepa fulani hivi mume wangu. Imekuwaje?
Wewe mwanangu ingia sekenge yako ndo niache kabisa mwanangu, niache kabisa mwanangu, anazidisha mahasira mwanangu.
Mimi mume wangu na subiri kwanza mume wangu, hebu kwanza.
Foti, foti, foti.
Hebu. Mume wangu. Hii tabia imeanza lini? 1, 2, 3. Kada. 4, 5. Ah, kada mume wangu. Na boksa 6. Imekuwaje mpaka ukaamua kuvaa vitu kama hivi? Mume wangu, au hisi joto?
Sio joto tu. Na hii sita. Nikirudi navaa nyingine za kwa 15 afu nalala hivi.
Hey.
Wachikani, wachikani.
Mimi nacheka tu kwa sababu yani inakuwaje unavaa nguo 6 mwili mmoja? Hauhisi joto?
Usinijaji, nitakusambua wewe. Nimekwambia twende nyumbani. Atakuja yule.
Nani?
Afu mwanangu mbona unapenda kunifuatilia?
Mimi sikufuatilii mume wangu, nataka nijue mpaka wewe kuamua kufika hapa kunisamee mimi imekuwaje?
Wewe unajua huna kosa wewe.
Sawa mume wangu, sina kosa, lakini wewe umegundua. Yaani mimi ungene ka kitu kadogo tu mume wangu. Umegunduaje kama mimi sina kosa? Alafu haya masuala ya kuvaa nguo 7.
Nimeenda kisimani kule. Nimeenda kisimani nikaenda mshikaji nikaenda. Ah! Akirushi. Nimedeshi. Nimechoma chwa. Upepo tu. Mke wangu wewe una moyo sana wewe. Wewe mke wangu ndio maana unaweza kumzaa mtoto ana kichwa kama kidumu cha lita 5. Ah, wewe jamaa yule afai yule. Nacheka.
Haya. Kwa mume wangu naye amekubaka.
Huku kote kuliparalyze huko.
Niambie kwanza. Kwa hiyo naye amekubaka.
Kwa mbinde sana, yani haikuwa rahisi. Vurugu vurugu mechi mtaani, nimeharibu haribu majani majani, nimeyavuruga vuruga, nimeharibu kisima kile chote, lakini wapi? Nikasikia piu. Yaani kiwepesi kabisa.
Yaani hivyo tu.
Hao jamaa sasa kwa mbinde. Kwa mbinde, kwa mbinde, oh, kwa mbinde.
Kwa hiyo amekubaka.
Nani? Nimekwambia kwa shida, sio kawaida kama unavyodhani wewe. Nimepambana. Nimepambana, nimeenda chini, nimenyanyuka juu, nimepiga vyote. Lakini wapi?
Kwa mbinde sawa, lakini vipi tayari ya?
Haikuwa rahisi, yani ilikuwa kwa ugumu ugumu. Sio kama wewe unakuja unalia, bwana mimi ugumu, yani nimefanya ugumu wale, oa, nimepambana. Lakini wewe umekuja tu nimebakwa bwana mimi.
Kwa hiyo japokuwa kwa mbinde lakini tayari.
Tuondoke nyumbani, usinisumbue sumbue.
Kama mimi yani kama mimi.
Tuondoke, usinisumbue sumbue, usinisumbue sumbue, tuondoke. Ah, nimekuamuru tuondoke mimi mumeo.
Mimi nauliza tunajua
Nimekwambia nimekusamehe, twende tukaanze maisha yetu. Na sasa hivi nalala hivi mwanzo mwisho. Hizi nguo hizi mwana sio mwana sita.
Naongeza na zile jinsi zote kwa sababu tu ndio vile sijaziona amezifungia. Navaa trouser 15.
Ha. Da mume wangu. Pole lakini mimi nilikwambia.
Asante. Shenzi mbaya yule. Ana nguvu.
Umeona eh? Dada
Kwa mbinde sana yule. Wewe dada yupo.
yupo.
Kasikia?
Hawezi kusikia.
Lakini poa hapa sasa nauliza hivi wakati wewe mwenyewe upo.
Dada, mimi naenda nyumbani kwangu. Maana mume wangu amenifuata.
Haya sawa, kwaheri.
Haya poa, mama akija utamwambia mume wangu kanifuata.
Sawa.
Haya sawa.
Dada, mimi nimekuja hapa kuja kumchukua mke wangu.
Be. Sawa.
Mama akija, mwambie dume nimekuja kuchukua mke wake.
Sawa. Haya sawa, kwaheri.
Haya poa, mama akija utamwambia mume wangu kanifuata.
Sawa.
Haya, baadaye.
Wewe baba sana babu.
Sasa utaki niage singepo kwetu au?
Sweetie. Sweetie. Vipi?
Ansi,
Naam.
tangu siku ile nilipokuambia na matatizo ndo nakuja leo.
Ah, samahani. Unajua nilitamani kuja muda wote, lakini baada ya pale kuna kitu kiliingiliana, kwa hiyo nikashindwa. Lakini samahani.
Nikiwa na shida, wewe ndo mfariji wangu.
Najua na haikuwa, yani ilikuwa nje ya uwezo wangu, kwa hiyo nisamehe, sawa? Sawa. Ila mengi zaidi tukaongelee ndani. Sawa?
Sawa.
Sweetie. Sweetie. Sweetie, tatizo nini? Hebu acha kulia kwanza, niambie tatizo nini?
Shida.
Basi jamani, switi usilie. Hebu sema kwanza.
Hansi yuko wapi?
Bella, nilimwambia kwamba nilibakwa kisimani kule porini.
Imekuwaje jamani? Ndiyo uliniambia. Ehe. Usilie jamani.
Bella,
Switi usilie basi kwanza. Hebu sema tatizo nini? Usilie jamani. Na mimi nitalia safu sijui unalia nini?
leo amekuja Hansi. Mbakaji ni Hansi.
Hansi?
Eh?
Hansi?
Hansi.
Hansi? Hansi huyu, Hansi huyu au Hansi gani huyu?
Sawa mwanangu, Hansi ndo kanitengeneza na mimi mwanangu.
Amia kwenye kunibaka simuoni, nashangaa tu ikawa hali kama ile ya kule.
Kwa hiyo ina maana Hansi huyu atakuwa ndo kaambaka na mume wangu, au?
Nitakupa vibaya, nitakusambua. Nitakusambua mtoto, usinitolee siri zangu, nitakusambua, nitakurudisha huko huko mpokutoa.
Tumepoteza nguvu kazi ya taifa.
Switi, switi ngoja kwanza. Switi, switi hebu ngoja kwanza. Wewe umejuaje kama ni Hansi aliyokufanya hivi?
Amegonga mlango, nikaufungulia, kutoka ni Hansi kumkaribisha ndani.
Ehe.
Nikashangaa limekuja kama ile siku ile kule polisi. Hansi amenibaka mimi.
Sasa sikilizeni, sikilizeni.
Ninageuka kiumbe cha ajabu.
Sasa hivi nakuja. Sasa hivi. Naenda nampitia mwanangu Mudi, naenda kumtuta Hansi namleta hapa. Yaani Hansi mimi ananitengeneza mimi, atengenezwa mimi. Mimi Hansi kunitengeneza mimi. Sasa subiri. Wewe mwambie mumeo sio wewe.
Nyamaza switi. Shoga yangu, basi unajua nini? Mimi siamini kama Hansi huyu atakuwa amembaka na mume wangu mimi. Anawezaje kwanza?
Bella, Hansi sio binadamu wa kawaida. Nimeona leo kwa macho yangu Bella, sio mtu.
Isabella! Isabella!
Kenda wapi?
Mimi wewe namsubiri mpaka mwisho.
Ya chuko hapa hapa. Ehe. Huyu hapa. Wewe vipi?
Ah, shwari. Vipi kada?
Babu usisogelee.
Mwangu. Oya, majanga na kutoka mzee. Kada. Oya. Kada. Shem leo huwezi amini ananikimbia.
Unamuelewa ndugu yetu?
Nakusikiliza, sema.
Sikiliza kwambia, sikilizeni. Naomba mniamini kwa sababu haiwezekani mimi huyo sijui mke wako huyo Bella. Mimi kutana naye kule ananikimbia. Najaribu kumfuata hata nisikilize, ndio kama vile mimi ndo namkimbiza.
Wala usongee. Mwanangu sikiliza nikwambie mwanangu, unanitia hasira mwanangu, natamani nikurukie nikupiga ngema mbili za kausha mwanangu, usongee kimya, nisikilize mwenyewe.
Hamna.
Usongee kimya mwanangu, kimya.
Sababu hapo na
Kimya. Kimya mwanangu, sikiliza. Mke wako sasa hivi mwanangu atoka nyumbani, ametoka nyumbani anasema wewe ndo mshenzi unafanya fanya vitu vya ajabu. Yaani wewe mimi wewe unanifanya mimi mwanangu wewe mwanangu.
Oa, babu tusipoteze muda tu.
Sikiliza wewe mwanangu, wewe Mudi mlete mwanangu.
Sikiliza basi, sikiliza. Ngoja.
Wewe sio mwanangu. Wewe mlete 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 mwanangu mlete huko.
Ngoja.
Ika. Wewe Mudi mwanangu mbona unampiga mwanangu Mudi? Sasa nende huku mwanangu. Mwanangu asije kanibaka tena siku nyingine, siku nyingine. Leo kwake ujue mwanangu. Nende huku au huko. Oya fresh. Mudi barudi tuondoke mwanangu. Mimi nafikiri ndio hivyo kidogo afadhali. Maana tofauti na mwanzo.
Kwa hiyo usiwe na hofu. Uoga kidogo punguza. Mimi naona kabisa mambo yashakuwa sawa sasa hivi. Unaweza kaenda nyumbani.
Hapana shemeji. Bado naogopa. Naweza nikarudi nyumbani alafu yakawa tena hayo hayo. Naogopa shemeji.
Unajua nini mume wangu? Bora tungemwacha akaekae kidogo tuangalie aka wiki. Unaweza ukamruhusu mtu anaenda kule afu yanatokea mengine huko. Unashangaa.
Kwa kila alizini na mimi atapata mimba. Na nyinyi wote kuanzia sasa hivi ni wake zangu. Na kuanzia kesho wote mtaifuata njia ambayo nitawaelekeza. Huko ndipo mtakunikuta. Ili nianze kutengeneza miguu. Na atakaye kaidi nitamkuta jambo kubwa zaidi. Natoa vyeo. Isabela, wewe ni mke wangu wa kwanza. Wa pili utakuwa wewe Sweet. Kada, wewe ndio utakuwa mke wangu wa tatu, ndio ambaye nitafanya mara nyingi na wewe. Na Kada utakuwa mke wangu wa tatu na utakuwa mke wangu kamili. Yesu Baba. Oh, haleluya. Oh. Nasikia hayo? Yaani mimi ndo natakuwa anadili na mimi muda wote.
Mume wangu jamani.
Anadili na mimi muda wote mwamba nikanielewa.
Mume wangu wewe tena jamani, si bora tuangebana.
Sasa bora hapa hapa kwenye kushikana mimba hapa ndo pagumu. Bora mimi niwe mkewe. Bora niwe mkewe. Sasa mimi kishika mimba mimi nina kizalio, mimi nazana nini? Mke wangu wewe unacho kizalio. Na wewe pia shemeji unacho kizalio, mimi na kizalio, mimi na kitu wapi kizalio mimi kishika mimba? Mungu. Jasho litanitoka safari hii, jasho litanitoka. Mimi kizalio na kitu wapi? Eh? Mimi kizalio shemeji na kitu wapi kizalio? Mimi na kitu wapi kizalio? Mimi na kizalio mimi?
Hauna. Ni bora tu angebaki na mimi wangu angekuacha wewe. Sasa utafanyaje? Mimi mwenyewe naogopa, sielewi.
Naogopa.
Si hali na maana yake mimi shule nitambui. Eh, mimi namzalia mwamba huyu, mimi nitamzalia tu, sasa nitafanyaje?
Kwa hiyo wewe unamzalia yule na mimi nakuzalia wewe.
Sasa mimi fikiri nitafanyaje hapa? Si bora nimzalie tu mimi.
Usikubali. Usikubali kweli, usikubali.
Ah, mwamba sasa mimi ndo ananikubali kinoma, yeye ananielewa ile ile. Sio siku ya mimi kwa sio nilikatika, sijui hata sijui nilikuwa nakatika katika. Shemeji, yani shemeji. Lakini wewe hata ukiogopa unacho kuzalia. Mimi ninacho kuzalia mimi. Ah, tumbo mbwa. Nazaa nini mimi?